Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na leo Kidani kimekuja katika mji kasoro bahari, yaani kwa maana ya kwamba niko Morogoro. Kama unavyoona nyuma yangu kuna milima huko. Nimekuja kuangalia kina mama ambao wanafanya vitu vingi sana katika mji huu, lakini kikubwa ambacho kimenileta ni kuja kuzungumza na mwanamke ambaye yeye anamfuga mnyama, mnyama ambaye akiwa nyumbani kwako unatafuta kila namna kuhakikisha kwamba unamuua kwa sababu tu ya uharibifu ambao wanaofanya, lakini yeye ameenda mbali na kuamua kumfuga. Ni kwa nini anamfuga? Anapata faida gani? Lakini vile vile ni fursa ipi ambayo wewe unaniangalia hivi sasa unaweza ukaipata? Tafadhali endelea kuangalia.
Ni takriban kilomita 195 kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro mjini, na ni mwendo kama wa dakika 15 hivi mpaka 20 kutoka Morogoro mjini kuelekea nyumbani kwa mwanamke ambaye Kidani kilikwenda kumtembelea maeneo ya Manyuki Mwisho, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro.
Hongera, pole.
Ilikuwa ni asubuhi tukamkuta Bi Leah akilima bustani nyumbani kwake na baadaye kufungulia mifugo yake na kuiangalia ikiwemo kuku na panya.
Humu kuna panya ila kukua kuzaliana. Ile siku alivyokuja yule bwana kulikuwa kuna
Na mtazamaji wa Kidani, tayari nimeshakaa hapa na Bi Leah Pangapanga, ambapo yeye tunaenda kuzungumza naye mengi zaidi kuhusiana na maisha yake, lakini kwa nini ameamua kufuga panya. Yaani wakati wewe ukimfikiria yule mnyama alivyo msumbufu ndani kwako, yeye ameamua kumfuga. Tutakwenda kusikia mengi kuhusiana na hayo na tayari niko naye hapa. Na Bi Leah, za kwako?
Salama tu, habari za kwako?
Kwanza hongera na kiukweli nilishangazwa mara ya kwanza nilivyosikia kuna mtu anafuga panya, kwa sababu mimi natafuta sumu ya kumuua panya, kumbe kuna mwingine anafuga panya.
Asante, nashukuru sana.
Okay, yapo mengi ambayo mtazamaji angependa kuyasikia kutoka kwako ama kuyajua kutoka kwako. Bi Leah ni nani?
Mimi naitwa Leah Pangapanga, ni mwenyeji wa Dodoma, ni mama wa watoto wawili na ni mjasiriamali pia. Ndio.
Hapa kwenye ujasiriamali sana tunataka kusikia zaidi. Ulianza ujasiriamali rasmi lini?
Nimeanza ujasiriamali rasmi karibia miaka 10 iliyopita. Na nilianza kwanza nilikuwa nalima sana mahindi, lakini kulingana na mabadiliko ya tabia nchi unakuta unakwama. Nikafuga kuku, nimefuga sana kuku kulingana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinanipata, wizi, magonjwa, nini, nikaacha, nikafuga alizeti, nikalima alizeti. Alizeti nalimia Mkundi, kuna maeneo mashamba ya Mkundi huko. Nalima alizeti pia kwa ajili pia ya biashara na pia kwa ajili ya familia. Pia nalima mpunga, mpunga nalimia kwenye mashamba ya Dakawa ambayo yako Morogoro, kule kuna kilimo cha umwagiliaji. Kwa tunalima pia mpunga kwa ajili ya biashara na chakula pia.
Okay. Ni vitu vingi umeorodhesha na wewe ni mtu mmoja, unavifanya kwa awamu ama kikishaharibika kimoja unafanya kingine au unafanya vyote kwa mara moja?
Kwa mfano kilimo cha mpunga, alizeti na mahindi huwa nakifanya kwa pamoja. Ndio. Ila ufugaji wa kuku, wakati mwingine nafuga kuku kwanza natulia, nikiona hapa kuna kwenda ndivyo sivyo, naingia kwenye panya. Nikitoka kwenye panya, lakini naona huku kuko vizuri zaidi.
Wapi?
Kwa panya.
Tuambie kabla hatujaja kwenye panya ambacho ndio lengo langu kubwa. Nataka kujua changamoto ambazo unazipata, kwanza faida ambazo unazipata kwenye kilimo kwa ujumla wake, kuanzia mahindi, mpunga, alizeti, kote huko unavyofanya. Mtu akitaka kuingia huko ajipange vipi? Ni changamoto gani ambazo zinapatikana kwenye kilimo?
Kwenye kilimo changamoto ni nyingi, hasa kwenye kwa mfano hali ya hewa. Hali ya hewa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unaweza ukategemea ulime upate vizuri, ukajikuta mvua hainyeshi vizuri, ukajikuta unahangaika. Pia wakati mwingine mbolea, ardhi nyingi Zimechoka, kwa hiyo tunatumia mbolea sana. Hasa huko kwenye mpunga huko kutumia mbolea nyingi. Ndio.
Unaweza vipi kumanage? Yani kwa mfano unatoka kwa mahindi umesema yako eneo lingine, mpunga uko eneo lingine, lakini pia nani kwa eneo lingine alizeti.
Napanga muda tu. Napanga muda kwa sababu mkulima yoyote lazima awe anatembelea mara kwa mara shambani. Kwa mimi napanga muda. Yawezekana kabisa Jumatatu labda Jumanne na Jumatano nakuwa kwenye mahindi na alizeti. Hizi siku nyingine nakuwa kwenye mpunga. Lakini kwa mfano kwenye mpunga unakuta kuna vijana ambao wako pale wanasimamia. Kwa hiyo mimi napata tu muda wa kwenda kuangalia mambo yanakwendaje, kushauri hivyo.
Kwa hiyo unalima kimjini zaidi. Kwa mfano kuna watu wengi wanalima, anakuwa na shamba lake sehemu, lakini anaenda tu kuangalia, ila kuna watu wanasimamia maeneo yale.
Ndiyo, kwa sababu nafanya shughuli nyingi nyingi, wakati mwingine inanilazimu niweke kuwepo na mtu awepo karibu, hata kama inatokea changamoto yoyote ni rahisi kukupigia, kuna moja mbili tatu, unakwenda kutatua haraka changamoto iliyopo huko.
Turudi kwenye ufugaji wa kuku ambao unasema na wenyewe pia una changamoto zake, sometimes inabidi tu uachane nao au upumzike kwa muda kiasi. Tuambie na tuelezee kidogo kuhusiana na ufugaji, tupe elimu ya ufugaji kidogo. Kwa nini wa kuku, kwa nini unafikia hatua unaamua kufuga na kipindi unaamua kupumzika
Ufugaji wa kuku una changamoto nyingi sana. Kwanza magonjwa, pia wizi. Wizi umeshamiri sana
maeneo ambayo wenyewe mnaishi?
ambayo tunaishi sisi. Kwenye magonjwa, kuku unakuta wana magonjwa, yani unaweza ukatibia kuku. Yawezekana kwanza kabla sijapata elimu ya kuku, nilikuwa tunaamua kuchukua mayai na totolesha binafsi. Yaani unakwenda kwa mkulima wa kuku, unanunua mayai, unapeleka kwenye mashine unatotolesha. Sasa hujui kule jinsi alivyomlea yule kuku wake mpaka anafikia kuwa mzazi, hujui amemlea lea vipi, amemtibia vipi, hujui. Lakini baada ya kupata elimu, kwenda kwenye semina mbalimbali. Baada ya kupata elimu ya ufugaji, unajua kabisa kuwa kuku mzuri ni yule anatoka kwenye hachari moja kwa moja. Kwa maana unachukua kifaranga ambacho kiko bora, unaanza nacho mwenyewe. Lakini pia kulishatokea changamoto nyingi huko huko kwenye hachari, unakuta kuku unakuwa hawako vizuri sana. Unapokuja nao kuanza kuwafuga, basi unakuta kuna magonjwa yanaibuka ya aina mbalimbali. Unatibu coccidiosis unakuta kuna typhoid, unatibu typhoid unakuta kuna pengine kipindupindu au kuharisha ambayo inapelekea sana kuku kufa. Kwa hiyo ufugaji umekuwa na changamoto nyingi sana. Pia wezi kwenye maeneo yetu ninayoishi, kuku ni kitu yani imekuwa almasi, lakini wezi wanakuwa wengi sana. Yani unakuta mtu anavunja banda lako, anaingia, anachukua kuku. Unakuta banda lote halina kuku.
Lakini kuku si wanapiga kelele, sio kama bata.
Kuku anapiga kelele, wana utaalamu wao ambao wanatumia kwa ajili ya kuchukua kuku. Anaweza akachukua blanketi akawafunga vizuri, akaondoka nao.
Si mda ule akiwa anawaswaga hivi au
Yaani huwa wanatumia technique sana. Kuku kwa mfano sisi tunafuga sana chotara. Chotara kama chotara tofauti na kuku wa kienyeji, pure halisi kienyeji. Kuku wa kienyeji anapiga sana kelele. Lakini hawa chotara kuna kamlio fulani ambako unaweza ukakasikia tu ukahisi huku ndani kuna shida, lakini wanawachukua kiurahisi sana.
kuna shida.
Ndio.
Okay. Safari yote hii wazo lilitoka wapi? Kwa nini uliamua kuwa mjasiriamali na sio kitu kingine?
Niliamua kuwa mjasiriamali ili niweze kukidhi mahitaji yangu ya kila siku kwa ajili ya watoto pia, kwa ajili ya kutunza familia kwa ujumla, hata wazazi wangu pia kwa ajili ya kuwatunza. Ndio.
Wazo lilitoka wapi? Nani alikupa wazo la kuwa mjasiriamali?
Wazo hili bwana nilipata kwa marehemu Ruge. Ruge Mtahaba. Kipindi hicho anakuja anafanya sana semina Morogoro, tunakuwa kule na Shera, si ndio eh? Anakuja anatoa mada zake. Kuna kipindi nilikuwa natamani kufanya kitu, lakini na sita nashindwa, sijui nitaanzia wapi, hivyo yani. Lakini nilihudhuria vipindi vyake kwa muda mrefu, nikajikuta tu nikapata ujasiri. Nikasema kumbe ninaweza. Alikuwa anatoa Alikuwa anatoa mifano mingi kuelekeza kuwa ukitaka kufanya hiki unatakiwa ufanye 1 2 3. Ukitaka kufuga kuku unatakiwa ufanye 1 2 3. Ukitaka kuwa mama au unataka kufungua mgahawa unatakiwa kufanya 1 2 3. Yaani unatakiwa kufanya vile vitu ambavyo wenzio hawavifanyi, wenzio hawana. Alitoa sana mfano kwa mfano mgahawa. Akasema ukitaka kuwa mjasiriamali mzuri, angalia wenzio wanafanya nini. Si ndio eh? Jali muda, angalia wateja wako wanataka nini. Fanya kitu cha tofauti. Si ndio eh? Fanya kitu cha tofauti. Ukiwa kwa mfano, alitoa sana mfano wa kwenye mgahawa. Unatakiwa uandae mazingira yaliyo safi, vyombo safi. Kama wenzio hawaweki maji ya moto, weka maji ya moto. Kama wenzio hawafanyi hivi, fanya hivi. Toa namba zako za simu ili uweze kuwasiliana na wateja wako. Hivyo yani. Kwa hiyo kipindi kile nahudhuria sana zile, nikajikuta nikawa jasiri sana, nikasema haiwezekani. Kumbe nikitaka kufanya 1 2 3 inawezekana. Na kujituma sana. Kumbe nikitaka kufanya kufuga kuku, natakiwa nifuge kuku, niwafuatilie kwa ukaribu, nijue, kwa sababu kufuga kuku sawa na kulima. Lazima muda wote uwe kwenye banda, unaangalia kuku ana shida gani, lazima utagundua. Utaangalia kinyesi kile cha kuku, utajua kuku wangu ana coccidiosis, kuku wangu ana typhoid, kuku wangu ana hiki. Kwa hiyo muda wote basi nikapata ujasiri, kaanza mdogo mdogo. Ndio.
Umetolea mfano kwamba marehemu Ruge alitoa mfano wa kupika chakula kwa maana ya aidha hoteli au mama ntilie. Wewe umeshawahi kufanya hivyo? Ulianza na mfano huo?
Nilianza na mfano huo na nikaona kuna mafanikio makubwa tu. Kwa sababu sehemu hii mimi ninayokaa kuna migahawa midogo midogo pia. Migahawa ni midogo midogo sana. Na jinsi wanavyoandaa chakula si kile ambacho chakula ambacho unaweza ukasema mimi nimekaa hapa nimekula chakula. Kwa hiyo mimi nikaanza hiyo. Usafi kwanza, usafi wa vyombo, maji ya kunawa ya moto, sabuni, vijiko nachemsha. Hivyo yani napika chakula kilichokuwa kizuri, kitamu. Wenzangu haweki matunda, nikawa naweka matunda, naweka mboga za aina nyingi nyingi. Hivyo. Halafu pia nilikuwa nasikiliza sana wateja pia. Wateja wangu mnahitaji nini? Niwafanyie nini? Kesho mnataka hivyo yani.
Pilipili kwa mbali.
Kipilipili kile cha mbali, yani nakitengeneza na kiblendi vizuri. Sasa wateja wangu wakawa wanachanganyikiwa, wanajua mchuzi kumbe ni pilipili. Utasikia mama niwekee, mama niwekee, kumbe pilipili.
Kumbe pilipili.
Ndio.
Na yenyewe vipi hiyo biashara hiyo unaendelea nayo ama umestop kwa sasa?
Biashara hiyo nimestopu kwanza kulingana na changamoto za hapa na pale. Nikaamua kwanza kuisitisha kwa muda. Lakini nikishakaa nimetulia, nitarudi. Nikishavuna mpunga, nikishavuna mahindi, nimevuna alizeti, mambo yatakwenda safi.
Kibubu unakitengeneza kinajaa.
Kibubu natengeneza kinakaa, kinajaa.
Katika biashara zote ambazo umetutajia, ukulima pamoja na biashara ya mama ntilie, ni ipi ambayo unahisi inaweza ikamtoa mtu haraka ama ikampa mtu faida ya haraka?
Kilimo ni kizuri. Hali ya hewa ikiwa nzuri inakutoa, na watu wengi wanalima, hasa kilimo cha mpunga cha umwagiliaji. Kilimo cha mpunga pamoja na kinakuwa kina gharama nyingi, lakini mabenki wanakopesha watu, watu wanakwenda wanalima, wakivuna, kwa sababu ile ni uhakika, wanatumia maji ya umwagiliaji. Pamoja na wakati mwingine huwa yanapungua, lakini yanapatikana. Kwa hiyo wanalima, wakivuna, tunarudisha mkopo tuliokopa huko, unabaki, maisha yanaendelea. Ndio.
Turudi sasa kwenye stori ya panya ambayo nafikiri hata mtazamaji wa Kidani muda wote anaisubiria kwa hamu kuhusiana na panya. Sisi nyumbani panya tunawafukuza, tunawekea sumu, tunawekea mitego ili mradi waondoke. Hawa panya ambao wewe unawafuga ni panya hao hao ambao sisi tunawawekea sumu na kuwaua?
Hawa panya kwa sifa na tabia yake ni wale wale, lakini hawa kidogo wanasema ni wengine wanaita panya wa utafiti, sijui kitaalamu huko. Mimi si mtaalamu sana. Ehe, lakini panya huyo huyo akabahatika akatoka akaingia kwako, atafanya uharibifu bado. Yule yule uliyemuona. Atakula hiki, atakula hiki, atakula hiki. Ukimwekea sumu anakufa.
Okay, kwa nini uliamua kufuga panya? Ulitoka kwenye kuku. Yaani wazo tu la kwamba sasa ngoja nifuge panya ni kitu ambacho hakifikiriki kwa haraka. Kwa nini panya?
Nilifikiria kufuga panya kwa sababu hawana magonjwa. Panya utahangaika naye tu kwa utitiri na viroboto, si ndio? Sana sana na kumwekea mazingira yaliyo mazuri, maana kiumbe chochote kinataka mazingira yaliyo mazuri. Yaani ni utitiri, kiroboto, utitiri, kiroboto, hawana magonjwa. Pia panya hata nikiweka hapo, watu tu watashangaa, watapita. Kama maboksi yalikuwa humo ndani, wakaja wakaiba kuku wote wakabakiza panya. Kwa panya hata mtu akiona anaona ni kitu cha kawaida, au anaweza akaona huyu mama vipi anatufugia panya. Kwa hiyo hata mwizi atakapokuja hawezi kuiba panya. Hata ukiweka hapo sana sana paka tu wakaja wakawa nani nani basi.
Nani alikupa wazo la panya?
Niliona kuna kipindi kuna watu walikuwa wanahangaika kutafuta panya kwa ajili ya mambo yao ya kwenye vyuo, kwenye mashule huko. Unakuta watu wanafukuzana, tunapata wapi? Tunapata wapi? Tunapata wapi? Na nikaona kabisa unakuta kuna wengine wanahitaji pia hawapati. Na mimi nikaona bora nijiongeze. Nikaanza kufuga panya. Nilianza mwaka juzi, nilifuga panya, wale panya walikuwa sijui 7. Nikazalisha wakafika mpaka 300. Ehe. Siku hiyo niko zangu shamba huko kwenye alizeti, napigiwa simu. Bwana, kuna watu wanahitaji panya. Nisubirini. Haraka haraka nikarudi, tukahesabiana. Kipindi hiko walikuwa wanauzwa kama shilingi 3,000 hivi. Nikauza, nikapata hela yangu, maisha yanaendelea.
Panya moja 3,000
Panya mmoja kwa kipindi hicho.
kwa kipindi hicho. Wewe mbegu umesema unazipata kimaabara zaidi, lakini ni panya wale wa utafiti. Mbegu zake zenyewe zinatoka wapi?
Kwa watu wanaofuga. Kama tunavyochukua kuku wa kienyeji vile.
Aha.
Bwana, na mimi natamani hiki kitu hiki. Naomba hapo madume fulani, kiasi fulani, majike kiasi fulani.
Yaani wewe unaenda kuchukuaga madume mangapi na majike wangapi?
Kwa mfano hapa nilichukua madume kama wa 5, majike 15. Ndio.
Kwa hiyo madume inabidi wawe wachache, majike wawe wengi.
Kwa sababu kichumba kimoja unaweza kuweka hata majike 5 dume mmoja. Au unaweza kuweka majike mawili dume moja. Inategemea na wewe unavyotaka. Weka majike wawili dume moja, majike wawili dume moja. Hivyo.
Na hauwezi kuweka madume wawili jike mmoja.
Huwezi ukaweka, watapigana.
Wale madume.
Kwanza wana wivu balaa.
Wanakuwa wana wivu.
Ukaweka madume wawili jike moja, utakuta wameuana. Tena huwezi amini hizo kucha zitakazotembea humo.
Mtazamaji wa Kidani. Kwa panya na wenyewe wana wivu kama alivyo mwanadamu.
Vibaya sana, vibaya sana. Huwezi kuweka jike moja. Hata kwa mfano wa kuku tu. Kuku ukiweka tetea mmoja pale, madume wawili, patakuwa hapatoshi. Kwa hiyo panya mimi naona wana wivu sana kwa sababu mziki wake unaokuweko pale. Hata kama ukiwachanganya, sio na panya niwachanganya, niwatoa huku nikaweka huku. Itabidi niwarudishe ili wakae na majike yao. Wanaweza kukuta wamepigana pale, wametiana kucha ukashangaa.
Kwa hiyo inabidi uzijue pia na tabia zao.
Kidogo kidogo unatakiwa uzijue, ujue. Huwezi ukawachanganya kwa sababu unabidi ujue huyu ni jike, maana kwa kawaida kabisa huwezi jua. Kitajua huyu jike, huyu dume, kwa hiyo utawabagua, huyu jike, huyu dume, utawaweka. Ndio.
Kwenye kuku ulituambia kuhusiana na magonjwa na especially unaona kwenye choo chao. Wenyewe wakiwa umesema hawapati magonjwa kabisa. Ikitokea wamepata magonjwa unamjuaje?
Sana sana utaona kwenye miguu, kwa sababu wale pia hawapendi sana sehemu zenye unyevu unyevu. Kwa hiyo kama kutakuwa hujawatengenezea vizuri kukawa kuna unyevu unyevu, unaweza wakati mwingine ukakuta miguu kuna dalili fulani kwenye miguu. Ingawa sija nani sana, mimi huwa najitahidi hizo changamoto sijazipata, lakini
Chakula chao ni nini? Maanake huku wakiwa ndani wanaharibu, yani wanakula magazeti, nguo, kila kitu, vyakula.
ndio.
Pale wewe wanalishwa na nini?
Panya wanakula chakula kama wanachokula kuku. Lakini ili waende vizuri zaidi, mimi nawapa grower hii ya kuku hii. Lakini kwa kawaida unaweza ukawapalazia mahindi kama kile chakula cha kuku, si ndio eh? Mahindi ukachanganya tu mashudu, ukaweka dagaa, ukapondea pondea karanga. Wengine pia wanawapa maziwa ili wazaliane sana. Na ukiwawekea hivyo, si ndio eh? Yaani kwa mfano mimi sasa hivi nawapa grower kupunguza tu zile heka heka za kuandaa 1 2 3 ili lakini ukaweka mahindi, ukaweka mashudu, ukaweka dagaa, si ndio? Ukaweka dagaa. Lakini panya wananenepa sana kwa karanga na maziwa. Ukiweka yale maziwa ya unga, unaweza ukawa nini nini kidogo, wanazaliana balaa.
Wapenda vitu vitamu hao.
Hujakaa hapo utakuta watoto. Hujatoa hapo utakuwa unashangaa wamezaliwa lini.
Mimba. Kwa hiyo nataka kuniambia karanga kama ambavyo zinaongeza, zina boost kwa binadamu, zina boost protein kwa binadamu na kwa panya zina boost hivyo.
Hizo protein haswa na kwa panya vile vile.
Watazamaji mmesikia?
Ndio.
Turudi sasa katika mazingira ambayo mimi nataka kufuga panya. Natakiwa niwe na nini na nini? Nijiandaeje ili nifuge panya?
Kikubwa hakuna gharama kubwa tofauti na kuku. Kwa sababu kuku kama kuku itabidi uandae banda. Si ndio eh? Uandae banda lililo zuri lenye hewa. Kale kachumba kangu si umeingia umekaona eh? Kwa hiyo panya kama panya, kwa jinsi ninavyofuga mimi, vile viboksi, unaweza ukatengeneza viboksi kwenye partition basi kwa ajili ya kuwabagua. Na unatakiwa uwe na vingi, kuwa unao unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, au wakiwa wana mimba unawachukua, unabadilisha. Akizaa kule atalea watoto wake, watakapokuwa watoto unawaacha, unawatoa yule tena, unamwekea dume tena, anapandwa, anaendelea kuzaa.
Na wale watu wakikua na wenyewe pia inabidi wabague, watafutie wachumba.
Watoto wale wataendelea kuwa vile vile, watakuwa vile vile kwanza, alafu baadaye naweza nikawabadilisha. Nikachukua dume hapa, wakishakuwa sasa unawekea pale, maisha yanaendelea.
Unawatafutia wachumba.
Wachumba.
Wale panya nimeona kama wazungu, yani kama vyeupe, yani kama ni vyeupe vile, kama vizungu vizungu. Wale panya ndani kwetu hawapo, wako wa rangi nyingine tofauti. Kwa nini wenyewe wanakuwa weupe?
Panya wako aina nyingi sana. Hao panya weupe hata Dar es Salaam bwana mimi niliwaona.
Kwenye nyumba ya mtu.
Kuna kwenye nyumba Dar es Salaam panya weupe wapo, lakini si wadogo hivi. Wenyewe ni wakubwa kabisa. Nishafika Dar es Salaam kipindi fulani, nimekaa sehemu fulani, nilikuwa naona panya weupe. Panya wazungu wapo. Panya wako aina nyingi sana. Panya wako aina nyingi. Sasa huko siwezi kuelezea sana kitaalamu kwa sababu si mtaalamu.
Na inaruhusi, okay, ili of course ni swala la mtaalam pia. Inaruhusiwa kufuga hao wengine pia au watu ambao wana mahitaji wanachagua au
Inategemea kwa sababu panya hao hao sehemu nyingine si watu wanakula. Hata sisi kwetu Dodoma tunakula wale panya wenye tumbo jeupe. Wanakula. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaenda polini ukakamata wale wenye tumbo jeupe. Unaweza ukawafuga kama tunaweza kufuga kuku au si kwale au sijui ni unaweza ukabuni kitu ukaenda polini ukakamata wale panya wale wenye tumbo jeupe ambao tunakula kikwetu. Na nadhani na watu wengi hata watu wa kusini wanakula sana. Ukawaweka, ukawafuga, ukaendelea kuwalisha. Kwa mfano kuna mama mmoja Morogoro anaitwa Mama Mende. Anafuga, ushamsikia? Ushamfanyia eh? Kwa hiyo kila kitu mimi nadhani ni kuthubutu tu. Yaani ukifikiria kitu hapa, unajaribu hiki, ngoja nijaribu hivi nione inakuwaje.
hawa wanaliwa?
Hawa hawaliwi. Hawa hawaliwi. Panya ninaojua mimi wanaoliwa, hata sisi kwetu Dodoma tunatumia sana wale wenye tumbo.
Ushawahi kutamani, yani ukimwona ule panya mwenye tumbo jeupe na huyu, yani kiladha kinakujia unatamani?
Tunakula panya, tunakula, tunaita fudi kikwetu, tunakula panya. Na tunachimba kabisa, yani tunaingia tunachimba. Sasa na hiyo huku ninakoelekea nitajaribu.
Au wakuliwa.
Hao nitajaribu. Nitajaribu tu, nitatafuta majike na dume, nikishawapata wale nafuga. Tena nitakwenda kabisa Dodoma sasa.
Si ndio eh? Nikatafute wale wa kienyeji kabisa, si ndio eh? Nitafuga, halafu nitakuwa na kila nitakayemkuta mwenyeji wa Dodoma, jamani, na mzigo.
Na mzigo. Na kuku. Na kuku wa kinyumbani.
Ndio.
Changamoto nyingine ambazo unakutana nazo kwenye ufugaji wa panya tofauti na hayo magonjwa madogo madogo ambayo yanawakumba ni zipi?
Changamoto ni wale adui zake wale. Unajua panya wanakuwaga na maadui. Kwa mfano paka. Paka. Paka akiotea bwana boksi zima. Mimi kuna siku nishaweka boksi panya wangu kama 60 hivi. Nilimkuta paka yani amekula mpaka kutembea anashindwa. Kawala wote. Halafu na nyoka. Unaweza ukakaa tu unasema ah, ngoja nikalishe, unakwenda unafungua unakuta nyoka kajaa. Hizo ndo changamoto ambazo zinatokea.
Kwa lazima mazingira uyalinde muda wote.
Yawe mazuri, pia kuweka zile ule wavu ambao unaweza huyu nyoka asipite kuingia mle, au unaweza siku nini kapata upenyo kakaa pale anasubiria wale aweze kuwameza. Kwa hiyo natakiwa tutengeneze tu mazingira yaliyo mazuri ili na siku amebahatika kutoka. Panya huwa hawachezi, paka huwa hawachezi mbali. Muda wote wako hapa. Kuna kamlio fulani hivi wanajua kabisa hapa pana panya.
Wanakasikia.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo.
Kwa historia yako ni mwanamke mwenye uthubutu, umefanya vitu vingi, unafanya vitu vingi na bado una ndoto za kujaribu vitu vingine kama hivyo kufuga panya. Na ukianza kufuga hao panya wa kula, nitakuja kukutembelea ili wakati unampika na kumla nione kwa sababu sisi wengine hatujawahi kuona. Unamwambiaje au unaonaje maisha ya wanawake wengine ambao labda hawajapata nafasi ya kujifunza au labda hawajapata nafasi ya kujaribu au wana uoga wa kuthubutu? Nini ambacho unamwambia?
Mimi nawaambia wanawake wenzangu tuthubutu. Unachokifikiria kichwani, jaribu kukifanya. Hata kama hutafanikiwa kwa 100%, unaweza ukafanikiwa kwa asilimia ndogo sana, lakini umethubutu na umeona na umegundua changamoto. Kwa zile changamoto unaweza ukaendelea kuzifanyia kazi na mambo yakaenda. Ndio.
Katika mazingira ambayo unaishi, umesema ulitoka Dodoma, sasa hizi umekuja Morogoro. Katika mazingira ambayo unaishi, kuna namna yoyote umejaribu kuisambaza hii elimu ambayo ulionayo kwa wanawake wengine ambao umesema wanapika vyakula hapo nje?
Ndio. Najitahidi sana, lakini mwitikio sasa wa wanawake si mkubwa, kwa sababu wakati mwingine wanatamani sisi wanawake, tuseme si ni wa Morogoro au vipi, unaweza ukajua kitu kizuri ukaona ugumu sana kumwelekeza mwenzio, vigumu sana kumwelekeza mwenzio.
Na Morogoro wanawake wote.
Sijajua, yani mimi ninachoomba tu, yani wanawake tuwe tuna upendo sana, tuwe na upendo pia. Unapojua kitu mwelekeze na mwenzio, kama anaweza kufanya afanye, kama hawezi ataona yeye sasa, atachagua yeye. Kama anaweza kufanya afanye, kama hawezi. Kwa mfano hao wamama wanaopika pika, si ndio eh? Unaweza ukatest chakula chake, da, hiki chakula kitamu kweli hiki. Hiki chakula umeweka nini? Hawezi akakwambia. Hawezi akakwambia. Na ndio maana kuna siku hapa niliamua kukusanya wamama, tukatafuta mtu, jamani, hivyo wenzangu mnavyokwenda huko, kuna vitu vinavyotokeaga huwa tunaambizana. Kila mtu anakuambia kwa kweli ngumu. Mtu yuko tayari hata kama anapika hivi afiche pembeni asiweze kukuu, lakini tunatakiwa tubadilike kwa kweli.
Pembeni.
Kama unaweza kuwa na kitu cha ziada au wewe umefanya 1 2 3, muelekeze na mwenzio ili na yeye aweze kufanya. Kwa mfano hiyo siku tumefanya hiyo kitu, nilitamani wamama wa eneo langu wengi wangefurahia, waseme kuwa badala ya kutengeneza kacholi za ajabu ajabu nitengeneze kacholi iliyoenda shule. Badala ya kutengeneza hiki hivi nitengeneze uweke kitu gani ili kionekane kiko. Kwa hiyo mwitikio ni mdogo sana. Yaani wakati mwingine unaweza ukawa unaongea hivyo ukawa wanakuona kama huyu vipi huyu.
Hiyo ya kusema kwamba wanawake tuna tabia ya kuficha ujuzi tulionao, unafikiri ndio ile kauli kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie? Kuna ukweli kwenye hilo?
Siwezi kusema hivyo, lakini mimi nachosema wanawake tupendane.
Wanawake ni wachoyo.
Tunanyimana bwana. Yaani wewe una kitu kizuri. Kuna issue moja siku nimekuta kuna dada mmoja analalamika.
Akasema umependeza, umetumia nini? Kitu alichomtajia. Kitu alichomtajia. Yule dada akaenda dukani akaanza anauliza, hiki kinapatikana jamani, nahitaji hiki, akanunua. Ikafika siku yule kajisahau. Kama hivi, dada umependeza, umetumia nini? Unanitajia kitu ambacho sicho kabisa. Halafu umejisahau. Simekuta una nini nani pale? Nakuta kumbe sio chenyewe. Kwa hiyo unamueleza mwenzio kitu cha tofauti badala cha kumueleza kitu ambacho kimenyooka. Ndio.
Kwa hatutaki watu watutekelezee kama, yani hatutaki watu waendelee kama ambavyo wao wanaendelea. Okay, na tukiacha hilo basi kila kitu kitakuwa sawa. Okay. Turudi sasa katika namna ambavyo ulikuwa ukifanya biashara zako, lakini at the same time una malezi ya watoto. Sasa hivi tumeona kuna changamoto hiyo, yani kina mama tunakuwa busy sana, tunasahau jukumu la kulea. Nini ambacho unatuambia ukilinganisha na wewe majukumu ambayo unayafanya, lakini pia una watoto, una familia, una wazazi, inabidi uwaangalie. Unawezaje na mwanamke afanyeje ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama, lakini pia wazazi na ndugu wote wanakuwa?
Kwa ishu nzima ya malezi ya watoto au familia kwa ujumla, si ndio eh? Kuna vitu vingine unaweza ukapanga muda. Kwa mfano kwenye kufuga, utalisha asubuhi na jioni, si ndio eh? Shambani utajua utakwenda muda fulani, si ndio? Kuna ishu nyingine kwenye familia zinaweza zikatokea, hizo hazina muda. Utasikia mtoto anaumwa, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Ikitokea hivyo unaachilia. Ishu nyingine unapambana kwanza hapa. Ukisikia mama anaumwa, basi utapambana ili kuweza kuona mambo yanakwenda.
Na hawa panya soko lake hasa ni lipi? Lakini mtu anaweza akasema mimi nataka kufuga, nataka nijaribu kama Bi Leah anavyofuga, lakini nitawauza wapi?
Soko lake huwa ni la msimu. Yaani unapoendelea kufuga panya, uwe na shughuli nyingine unafanya. Usikae tu kuwa nafuga panya, basi unaangalia panya, si ndio eh? Kama kuku unaweza ukafuga kwa muda fulani ukasema unatafuta watu, huwa unatafuta hivyo kwa sababu matumizi ya nyama ya kuku iko. Lakini hawa kuna msimu. Kuna msimu ambao watu wana, yaani wewe unaweza ukakaa nao wala usihangaike, ukapigiwa tu simu, bwana kuna moja mbili tatu, unakwenda unauza. Na sio kama unabeba unaenda unatembeza, utatafutwa tu.
Wewe unatafutwa tu.
Kwa sababu watatafuta wengine, watakosa, kuna fulani anakuaga nao, watakupigia. Kuna fulani anakuaga nao, watakupigia.
Haleti hasara ya chakula.
Ulaji wao ni tofauti kabisa. Yaani mimi hapa kwa wale nikiwa nina mfuko wa kilo 50 naweza nikamaliza hata mwaka. Kwa wale, si umeona wachache wale, ila watakavyokuwa wanaendelea, ukinunua mfuko wa kilo 50, panya hata wakiwa 100 bado ulaji wao ni mdogo sana, huwezi kulinganisha na kuku. Kuku kilo 50 hawa hawa nilionao hapa, unakuta wiki tu, hata wiki inaweza isifike, kimekwisha. Ndio.
Kwa wao sifa yao kumbe ni uharibifu, lakini kula wala hawali hivyo.
Kwa hawa hawali. Yaani kwa sababu tunawafuga, si ndio eh? Ndio maana nakwambia panya wako aina nyingi. Kuna panya wengine wanakoboa mama. Huko kwenye mastore tunakoweka mipunga huko, si ndio? Unafika unakuta kama mtu amechana, pumba tu ziko chini.
Turudi kwa mfano panya ambaye labda ni mjamzito, anakaribia kujifungua, yeye ndo anajiandalia yale mazingira ama wewe inabidi ukawakague kujua kwamba huyu ni mjamzito, huyu sio mjamzito, ili muandalie mazingira yeye kujifungua?
Anajiandalia mwenyewe. Anajiandalia mwenyewe. Ukishaweka yale kama malanda yale chini pale, unaweza hata ukakatakata makaratasi ukamwekea pale, yeye mwenyewe anachukua, anajiandalia, anaandaa kwa ajili ya kujifungua.
Na akitaka kujifungua unamtenga na wenzie?
Akishakuwa na mimba lazima utamtoa, utamtenga, kwa sababu akizaa mle wale watoto wanaweza wakaliwa na wale wenzie.
Unajisikiaje ukienda ukavifunua vile vipanya ukawa unaviangalia, yani ule mjamzito akiwa ananyonyesha?
Nafurahi kwanza hapo siku hiyo ukishakuta kuna vijukuu tena, unaanza kuhudumia vijukuu. Unaanza kuhudumia vijukuu. Kwa mfano wale waliokuja siku hiyo ndo walikuwa wamezaa ule, ukasema da, na vilikuwa vingi. Lakini ukivigusagusa unakuta yani wana tabia fulani hivi, unaweza ukakigusa alafu mamake akakila. Yani vinavyo nini hutakiwi kuvi.
Unatakiwa vinini kwanza pale mpaka vyote manyoya.
Akijitokeza sasa mtu ama wanawake ambao wanahitaji kujifunza kutoka kwako, nini ambacho unawaambia? Ni kama kuna gharama za kujifunza ama wapi wakufuate na vitu kama hivyo?
Kama kuna tokea mama wanataka kujifunza, nitawaelekeza tu. Waandae nini, nini cha kufanya, maisha yaendelee.
Wakati unaanza haukupata shida kupata soko, na mteja wako wa kwanza alikuwa ni nani kama
Yaani mimi huwa sitaki hata mteja anayekuja, ndio maana nasema wakati mwingine kama dili ya mjini. Inawezekana mtu huko kapata dili, utatafutwa. Uko wapi? Una 1 2 3, inawezekana ni yule aliyekuuzia mbegu au anajua unafanya 1 2 3. Uko wapi? Wakati mwingine anayekuja kuchukua si yule,
ulienda kununua kwake?
si yule anayehitaji.
Aha.
Pengine kuna mtu kampigia, bwana kuna 1 2 3. Sasa anatafuta wale. Kwa mfano hao wanaotoa, bwana anahitaji na mimi nifuge kidogo. Si anajua wako kwa mtu fulani, kwa hiyo anaweza yeye akapigiwa. Yeye akiwa kama mtaalamu au akiwa kama nani. Si ndio eh? Moja kwa moja anakutafuta. Na sio kukutafuta, yani yeye atakapokuja anakuja tu na box kuja kuchukua mzigo moja kwa moja.
Lakini panya unakula.
Sifikiri. Panya anakula. Sisi tunakula.
Lakini kamkono sikako vile vile.
Ya, kale kadogo. Huwezi kulinganisha na kasungula bwana. Nakumbuka mamangu wakati mjamzito wa mdogo wangu mmoja wa mwisho. Alikuwa akipita tu anaye kwenye moto. Akishamnini kwenye moto. Safi, alikula sana.
Mdogo wako huyo yukoje?
Mdogo wangu mtu mzima sana sasa hivi.
Mpole. Nimetaka kujua kama
Ana utundutundu fulani hivi lakini ila aligonga sana panya. Yaani anagonga tunashuhudia eh.
okay.
Akishaona sasa kuna panya nadhani wengine yani sisi ndio maana nimekuambia kwa mfano sisi panya tunaokula sisi wale wa polini unakuta panya kanona na mafuta eh. Sasa yule wa ndani alikuwa akiona akikatiza tu anaye. Akishampiga anamtumbukiza kwenye moto anaungua, alafu anamtoa nini safi, unakuta anatafuna.
Ladha yake ikoje?
Nzuri tu. Ushakula njiwa? Nzuri tu, yani poa tu yani kila unakika.
Kama njiwa. Vina mifupa mifupa nini?
Tumifupafupa tu laini laini.
Na tumifupa unakula hadi unatema au?
Unatafuna jamani, mbona kuku mnakula kabisa na mifupa mnatafuna? Atafuna, safi tu laini safi kabisa, mna shida.
Unashushia na kaugali pembeni.
Na ka Pepsi kidogo. Maisha yanaendelea.
Kwa siku hizi watu wengi wanaona aibu kusema kwamba wao wanaona aibu kwenye mila na desturi zao kujiproud, yani kujisifu kama wewe ambavyo unaona kwamba mimi bwana nakula panya. Sasa kuna baadhi ya watu ukikutana nao ukimwambia unakula panya, sisi hatulagi, sisi ni wa huko lakini hatulagi. Unafikiri kwa nini watu hawajisikii fahari kuhusiana na mila na desturi zao?
Mimi sijajua kwa nini, lakini mimi huwa napenda sana. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa maisha tunayokwenda, tutarudi bado kule tulikotoka. Tunarudi kwa asilimia kubwa. Mimi sio tu panya, sisi kwetu tuna mlenda, ule mlenda wa Kigogo. Sidhani kama mnaujua ule mlenda ule,
Na ujua. Nilikuwa nakaa na mgogo mmoja akaa ananipunguzia kama unga unga hivi.
kama unga unga ule. Ule pia mimi na mpango wa kuufuata. Mradi tu uandaliwe vizuri kwa ajili ya kujali afya ya mlaji. Uwe hauna mchanga, uwe hauna, yani na mpango pamoja na eka eka zote, lakini nina mpango kwa sababu ule mlenda pia watumiaji ni wengi na watu wengi wanaupenda sana.
Unaupenda. Mimi nitakuwa mteja wako.
Umenielewa? Ingawa na sisi kule Dodoma kwetu kule naona kama wanarudi nyuma, wanakwenda kisasa zaidi. Yaani mtu ukimwambia, kwa sababu nakuta nadhani wamelelewa sana kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo inafika kipindi kama wanachoka au vipi, si ndio eh? Mimi na mpango, yani kama mvua zikichanganya, nahitaji debe mbili, hata gunia waniletee. Wakishaniletea na uandaa vizuri. Nikishauandaa vizuri na utia karanga, na utengeneza vizuri, na upaki. Wagogo wenzangu vipi? Kwanza nikipeleka hapa utafuti soko. Soko lina na nitakuja nikwambie siku bwana we, ile kitu ile mimi nimeifanya 1 2 3. Nina uhakika kwa 100% mbali na panya. Hiyo kitu ninayokuambia kwa sababu wengi mbao wanafanyia utafiti vitu hivyo vina vitu vingi pia.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi nitakavyo nini, unapaki tu kwa nani ndogo ambayo kila mtu anaweza kama kipakiti buku, umechemsha maharaga yako, umegonga ile, unakula, maisha yanaendelea. Na watu wengi wanaupenda sana ule mlenda.
Ukubwa ambao unahitajika sokoni ni upi? Kuna namna mnawapima?
Hapana, wale panya si umeona eh? Kwanza jinsi walivyo sio kama wale wa kawaida eh? Ni umbo lao ni dogo sana, si ndio eh? Hata mimi akitokea kwa mfano vile watoto wale umewaona hapa, wakipita wiki 2 sio wale tena. Kwa hiyo akitokea mteja unauza, unatoa, unabakiza wachache, unaendelea kuzalisha.
Hawapimi, yani ukiwa unamuuzia hawaangalii ukubwa. Panya ni panya, bei ni bei.
Panya ni panya, bei ni bei. Yaani hata kama wale ulioona wadogo wananyonya wale, zikipita wiki 2 mbele au 3 nitauza bei ile ile kama niliyomuuza mkubwa.
Umeshakaa na panya ambaye ni amekaa kwa umri gani?
Ha, mwaka inategemea, kwa sababu mara nyingi kama wanapotokea wateja kuja kuchukua, si unachagua wale, kwa hiyo unabakiza wale ambao mabinti, kwa sababu wanapoendelea kukaa, wanapoendelea wanazaa sana. Mzao wa kwanza watakuwa wachache, mzao wa pili watakuwa wengi wengi wengi, baadaye pia wanaweza wakapunguza. Kwa hiyo unaweza kuchukua wale wazee ukawatoa ukabakiza wachache ambao unaona hawa wako mabinti, maisha yakaendelea.
Kuna limit kwamba huyu ameshakuwa mzee sana, sasa ni wa kumtupa au mbegu yake haifai tena ama nini?
Wakishazeeka, kikubwa tunaangalia kwenye kuzalia. Hata mimi hapa sasa hivi ndugu yangu nikapata mchumba, nitazaa? Sitaweza. Kwa hiyo naangalia kwa ajili ya yani wale wazazi. Ukiona huyu kashazeeka, huyu unamtoa. Unamtoa, anapokuja wale unatoa, wanabaki wale wadada ambao unajua kabisa huyu atanizalia hapa kwa muda mrefu.
Ilishawahi kutokea ukapata hasara, yani panya wote wakafa?
Hasara ya panya nilipata siku ambayo boksi lilikuwa, unajua panya wana tabia ya kuguguna eh? Si ndio eh? Ile boksi lilikuwa laini, wakaguguna. Kwenye boksi moja nilikuwa na panya kama 80. Na kuna mtu alishanipigia akaniambia anakuja kuchukua. Kwa hiyo walitafuna wakatoka. Walivyotoka yani nilikuta panya siku hiyo wameshiba, hata kutembea hawawezi.
Walikuwa wamekula nini?
Panya, paka, paka.
Au wamekula panya? Paka.
Yani paka wameshiba, hata kutembea hawawezi, jinsi walivyokula panya.
Kwa hiyo ikabidi wale basi tena ndio ikawa hasara.
Ni hasara kama inavyokuwa kuku.
Na mtazamaji wa Kidani unamsikia hapo Bi Leah anajivunia kwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana tamaduni za kula panya, lakini panya yeye anawafuga ni mahsusi kwa ajili ya kwenda kufanyia vitu vingine kama utafiti katika maeneo mbalimbali. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi ya Bi Leah unaweza kaangalia namba ya simu hapo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, ama ukanifuata katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda_Kidani Show. Na kwa sasa hivi tumemalizana na Bi Leah, ila kidogo tuende kwa mtaalamu tumsikie namna ambavyo yeye anawazungumzia hawa panya, tabia zao, maradhi yao, mwenendo wao, ili wewe ambaye unatamani kujifunza ujue kabisa kwamba najifunza kwa sababu hii, wana tabia hii, wana matatizo haya. Twende tukamsikie mtaalamu.
Mambo ya kuzingatia hasa kwa panya ni lishe. Wanahitaji lishe, hasa starter, wanahitaji karanga, wanahitaji dagaa, wanahitaji maziwa ya unga. Hayo yanawasaidia kwamba waweze kuingia kwenye joto haraka na waweze kuzaliana. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Kama unazalisha kwa ajili ya biashara lazima uzingatie hivyo, lakini kama unazalisha tu kwa ajili ya urembo haina haja kuwa na hivyo vitu. Na hawa panya mara nyingi hawana magonjwa mengi yanayowasumbua, hasa hasa utitiri. Kama unavyowakumba kuku, kuna dawa za utitiri za unga unaweza ukaweka sehemu yao ukawa unanyunyizia kwenye mabanda yao, mwisho wa siku wanakuwa hawana magonjwa yanayowasumbua. Sambamba na hapo, chakula lazima wape maji. Maji lazima wape panya waweze kunywa, na vile vile ukishawekea hiyo vitu ni wepesi sana kuzaliana, na wakizaliana ukiona wamebeba mimba lazima uweze kuwatenga. Hawa kwamba lazima ujue kwamba panya mwenye mimba anakuwaje na panya ambaye ana mimba anakuwaje. Ni kwamba pale wanapozaliwa tu hawa panya ambao watakuwa hawajazaa wanapenda kula hawa vile vitoto. Kwa hiyo tunasema kwanza watenge kabla hajazaa, ili akizaa kule basi mama yake ataweza kuwalea. Na inaweza ikatokea mama mmoja akazaa alafu akafa kwa bahati mbaya, wale watoto unaweza ukampa yule mama mwingine wa kambo anayewalea, na anaweza kalea na wakawanyonyesha.
Panya anaweza akazaa watoto mmoja mpaka 24, na akizaa idadi ya watoto ndio chuchu zinazoonekana kwenye mwili wa panya, na sio rahisi binadamu kuona kama kuna chuchu ngapi, zimejificha sana kwenye manyoya. Kwa hiyo wale panya lakini wanajua akizaa mtoto mmoja itatokea chuchu moja, akizaa panya wa 24 itatokea chuchu 24. Na anabeba mimba panya kwa muda wa siku 21 mpaka 23, inategemea na panya alivyo. Anaweza akazaa leo panya, baada ya masaa 24 akikutana na dume, kama yuko tayari kupandwa, anaweza akapandwa na akaendelea kuwalea wale panya kwa muda wa wiki 4, na huko anaendelea kulea mimba. Kwa hiyo wakati anajifungua kwenye ile mimba, na huko anawaachisha watoto waweze kujitegemea. Kwa sababu tunategemea kwamba panya anawaachisha watoto ndani ya wiki 4. Kwanza panya weupe ni wastaarabu sana. Hawezi kukusababisha, hawezi kujeruhi kama panya wa kawaida wa mashambani au majumbani tuliowazoea sisi. Panya wa majumbani na mashambani ni wakali sana kiasi kwamba ukimshika tu anaweza akakujeruhi mara moja. Lakini hao panya weupe ni wapole, hawana uwezo wakakuzuru, na vile vile ni wepesi kuwashika, na vile vile ni wengi. Ukiamua kuwasafirisha kwamba unawatoa hapo na unawapeleka sehemu nyingine, unaweza ukabeba panya 200, lakini hawa kawaida weusi unaweza ukabeba panya hata 100. Tofauti na hapo. Na ulaji wake ni mkubwa. Wanachokula ni kimoja, wanakula wote nafaka, lakini panya weupe ulaji wake sio mkubwa kama panya wa kienyeji tuliowazoea sisi. Na tunawafuga panya kwa sababu mbalimbali. Tunawafuga kama kitoweo. Wale wanaokula panya wanapata protein kutoka kwenye panya, na vile vile panya hawa hawa, kwa sababu mfumo wa binadamu na wa panya hautofautiani sana. Mara nyingi hata dawa tunazotumia hizi kwa ajili ya kutibu binadamu mara nyingi wanazifanyia utafiti kwenye panya. Kwa hiyo tunajua kwamba ikifanya kazi kwa panya basi binadamu naye anaweza kufanya kazi, ikikataa basi itakuwa imekataa. Vile vile panya tunawatumia kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, wateja wetu ni shule za sekondari ambao wanakuja kuchukua panya kwa ajili ya majaribio. Watu wa form 4, form 6, hata vyuo vikuu wanakuja kuchukua panya kwa ajili ya majaribio. Ni wepesi, na ukiwaangalia panya ni wasafi, ni weupe. Kwa hiyo hata mwanafunzi akimshika panya anakuwa anafurahia kwamba ni sehemu ya urembo. Na kuna wengine wanafuga hawa panya kwa ajili ya urembo tu, anaweka ndani kwake, anatengeneza kibanda ambacho kina vioo kwa ajili ya maonyesho tu, anakuwa anafurahia kuona wanavyorukaruka mle ndani. Wanapata magonjwa lakini nadra sana panya au weupe. Hata panya weusi ambao ni wa kienyeji tuko nao, mara chache unakuta wanapatwa na magonjwa. Cha msingi cha kuzingatia, mimi sijawahi kupoteza panya au panya hajawahi kufa kwa ajili ya ugonjwa. Cha msingi ni kuzingatia kwamba chakula unachompa kiko kwenye hali nzuri, maji unayompa yako kwenye hali nzuri. Sio kwamba maji uyachemshe kwa ajili ya panya, hapana. Na haya maji lazima yawe yanatibiwa kwa ajili ya vidudu vidogo vidogo, kwa sababu kuna typhoid kama inavyowapata nyama wengine au kama inavyopata kuku. Kwa hiyo kuna magonjwa kwenye maji, typhoid lazima uwe unayatibu yale maji. Chakula kiwe safi, kisiwe na banda lile lazima ulisafishe mara kwa mara. Panya na magonjwa mengi anaweza kuyaeneza kutoka kwake kwenda kwa binadamu. Lakini sasa ugonjwa ambao ulikuwa sasa unasumbua kipindi cha nyuma ilikuwa ni tauni. Na baada ya kudhibiti sambamba na sisi tunaofuga, lakini kuna wataalamu ambao wanahusika serikalini kwamba wanaenda kudhibiti mipakani, wanaenda kuua kwenye maofisi, wanazuia namna ya kuenea kwenye huu ugonjwa. Kwa sababu panya tunaowatunza sisi kwenye mabanda yetu tayari wanakuwa unawaleta wakiwa salama, na wanapoingiza inabidi watibie wasije wakaileta magonjwa kuambukiza na wengine. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu hamna mwingiliano wa panya wanaotoka na kuingia, si rahisi magonjwa kuenezwa. Na wale wanaoingia kwenye banda lako lazima watibie kabla hawajaenda kuchanganyika na panya wengine ndani ya banda lako.
Na mtazamaji wa Kidani, umemsikia mtaalam, lakini pia hapo awali umemsikia Bi Leah ambaye yeye ametupa kwa kirefu zaidi kuhusiana na historia ya maisha yake, namna ambavyo anachangamka kila sehemu yupo. Lakini kikubwa ambacho kilituvutia leo ama kilitufanya sisi tuje kumtembelea ni yeye kufuga panya, na anajivunia kwamba ni mmoja wa watu ambao pia wanakula panya, wale ambao panya wanaliwa. Kwa hiyo ni katika kuenzi mila na desturi. Cha msisitizo hasa alichokitoa ni sisi kutokuwa wachoyo, kupeana taarifa na maarifa, lakini pia kujiongeza. Yeye tayari ameshaanza kujiongeza kwa namna kadhaa ambayo umeisikia hapo awali. Kwa hiyo ni kwako wewe mtazamaji. Mimi ni Sauda Hussein, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kumsahau mtu aliyoko nyuma ya kamera ambaye ni mwandishi kutoka hapa Morogoro, Teresia Mwanga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru, bila kusahau wewe mtazamaji ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kwa sasa nikutakie utazamaji mwema. Kwa heri.